Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi alfi khair. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kusherehekea na kukumbuka leo hii mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1443. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba imeweza kutufikisha kwenye mwaka huu. Kwa munasaba huu wa kuukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu mpya, napenda kutoa mkono wa kheri na baraka na taufiki kwanza kwa Waislamu wote wenzangu wa Tanzania na hususan wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, lakini na Watanzania wetu wote kwa ujumla, kama watu wamoja, kama kitu kimoja, kama umma mmoja. Jambo kubwa ambalo nataka tuliseme katika mwaka huu wa 1443 na ambayo iwe ni dira yetu ni kusherehesha maneno ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kauli yake mbiu aliyotoa miaka mingi ikiwa na malengo makubwa ya kubadilika na kuacha mazoea. Lakini napenda nichukue kipengele hiki cha kubadilika na niuite mwaka huu ni amu taghayyir, amu taghayyur, ni mwaka wa taghayyir, mwaka wa mabadiliko kulingana na kauli mbiu hiyo. Lakini mabadiliko haya tunayoyataka ni yapi katika mwaka huu wa Kiislamu wa 1443? Ni mabadiliko ya aina tano. Mabadiliko ya kwanza ni mabadiliko ya kimaadili. Nadhania sisi sote Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, moja ya changamoto kubwa inayotukabili katika jamii yetu, katika familia zetu, katika mashule yetu, yawe ni mashule ya mwanzo, yawe ni mashule ya sekondari, viwe ni vyuo, moja ya changamoto kubwa inayotukabili ni changamoto ya maadili. Maadili yanazidi kumomonyoka. Mwaka huu wa 1443 uwe ni mwaka wa changamoto ya kuiweka mbele katika jamii yetu ya Kitanzania, ni kuhakikisha maadili yetu yanabadilika. Tunakuwa ni Watanzania wenye maadili mema, wenye tabia nzuri, wenye heshima za mila za Kiafrika ambazo ni mila siku zote zinalingania kwenye maadili mema na maadili mazuri. Mabadiliko ya pili ambayo ni muhimu ni mabadiliko ya kuwajibika. Sisi katika taasisi zetu, iwe ni taasisi binafsi, iwe ni taasisi za kiserikali, iwe ni taasisi hizi zote, moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukabili ni changamoto ya kuwajibika. Ni wachache mno wanaowajibika katika sekta zao. Na tunaporudi katika maandiko matakatifu, tunaporudi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatupa maelekezo ya kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wetu ambaye ana majukumu amekabidhiwa, mtu huyo ataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe ambaye ni daktari utambue ya kwamba usipowajibika siku ya Kiyama utaulizwa. Wewe ambaye ni mwakilishi wa wananchi, kama hukuwatendea wananchi uliowaahidi, utambue ya kwamba utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo kila mmoja awajibike katika sekta yake. Mwaka huu wa 1443, mwaka wa mabadiliko, moja katika sekta ya sisi kubadilika ni sekta ya kuwajibika. Kila mmoja kuhisi ya kwamba hili ni jambo atakwenda ulizwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine muhimu katika mabadiliko na katika jambo ambalo ni muhimu mno na ni pointi nzito katika inayohitajia mabadiliko ni sekta ya elimu. Nadhania tumesoma sisi natija na result na matokeo ya mitihani kwa baadhi ya shule za kata na baadhi ya shule zilizoko vijijini. Tumepata Matokeo ni mabaya mno na ni jambo kwa kweli linakatisha tamaa. Kwa hivyo ningependa kusema kwa mabadiliko haya tunayoyataka katika mwaka wa 1443 ni mabadiliko ya kielimu, na hususan wakati nikiwaelekea Waislamu na sehemu hizo ambazo tumesoma nyingi ni sehemu ambazo zinakaliwa na Waislamu wenzetu. Kwa hivyo kuna haja kubwa ya umma wa Kitanzania na umma wa Kiislamu kuelekeza nguvu zao katika upande wa elimu, kuhakikisha changamoto zote zinazosababisha watoto kutokufaulu, watoto kutokufanya vizuri, changamoto hizi zote zinatatuliwa katika mwaka huu wa 1443. Lakini jambo jingine kubwa la mwisho ambalo linahitajika mabadiliko makubwa, na hili tunalitilia nguvu kila siku, ni jambo la umoja. Sisi wa Tanzania tumekuwa tukionyesha picha nzuri ya kufurahisha. Ahlu Sunna, Mashia, watu wa tariqa, maibadhi, madhehebu zote za Kiislamu tumekuwa tuko pamoja. Tumekuwa tuna umoja mzuri wa dini zetu, lakini tumekuwa tuko kitu kimoja vile vile na wasiokuwa Waislamu. Tumekuwa tuko pamoja na ndugu zetu wa Kristo ambao ndio wengi hapa Tanzania. Tumekuwa ni kitu kimoja, tumekuwa na mshikamano, tumekuwa ni watu tunaoelewana. Jambo hili linahitajia mabadiliko zaidi na kuboreshwa zaidi. Tusifikie tu kwa umoja, umoja huu ufikie ngazi ya juu zaidi ya viongozi hawa kutembeleana, kukaa pamoja, kuelewana, kushirikiana katika nyanja zote, kuboresha umoja huu tuliokuwa nao, umoja wa kitaifa, umoja kama wa Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo ni lazima kubadilika, Tanzania tumekuwa ni mahala, tumekuwa ni watu wa amani, tumekuwa ni walinganiaji wa amani, sisi viongozi wa dini wa aina zote, mpaka tumekuwa na kamati ya amani. Jambo la amani lina levo nzuri katika upande wa viongozi wa dini. Mwaka wa 1443 uwe ni mwaka sasa wa amani kuingia ndani ya majumba yetu, amani kuingia katika misikiti yetu, amani kuingia katika makanisa yetu. Baada ya kuyasema hayo, napenda ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu wa 1443 aufanye ni mwaka wa umoja, amani, mshikamano, na vile vile aina zote za maradhi na janga hili la korona ambalo linaikabili dunia na vile vile Tanzania kama moja ya nchi na wala sio kisiwa kilicho peke yake. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala balaa hili la korona na tatizo hili alisambaratishe ulimwenguni na hapa Tanzania. Lakini vile vile mwaka huu wa 1443 namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rais wetu wa nchi hii Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe taufiki, yeye na viongozi wote ambao wanamsaidia katika jukumu hili, aweze kuwafikisha Watanzania na kuumaliza mwaka wa 1443 wa Kiislamu kwa fanaka na kwa mafanikio na kwa amani, mwaka ambao hauna korona wala maradhi, lakini mwaka wenye amani, umoja, mshikamano na upendo. Asanteni sana na Mungu awabariki.